Leo bado tupo katika mji wa Mombasa na tumebahatika kufika katika duka la Mbwana Radio Service ambayo ni studio inayofahamika maarufu zaidi kwa kurekodi nyimbo za taarab, na tumewakuta baadhi ya watu ambao wanahusika katika shughuli hii ili waweze kutoa ufafanuzi wa baadhi ya maneno ambayo wenzetu wamekuwa katika redio au televisheni wakikanganya maneno hayo. Kuna neno nyimbo, ngoma pamoja na neno muziki.
Wimbo na nyimbo ni kitu tofauti. Wimbo ni mmoja peke yake. Niimbia nyimbo fulani, yani utaimba wimbo mmoja, lakini umeuita, umeisema nyimbo fulani. Nyimbo fulani ni nyingi, lakini ni vizuri kumwambia mtu niimbie wimbo fulani, sio kumwambia niimbie nyimbo fulani, umefanya nyingi. Kwa hivyo tofauti ya nyimbo na wimbo ni kitu kingine. Na kuhusu habari ya tarab, ya ngoma, ngoma sawasawa, kwamba kumwambia mtangazaji, mtu ambaye uko katika vituo vya utangazaji, niletee ngoma au nipigie ngoma, hiyo ni sawa, sababu ngoma ndiyo mziki. Ngoma ni Kiswahili. Ukisema mziki wa tayari ushatoka kwenye mada ya Kiswahili, umeingia kwingine. Piga ngoma, ngoma ni hiyo ambayo kwa mziki ndio ngoma wa Kiswahili. Hii ni ngoma hii. Ukisema ngoma, umesema ngoma ndio hii, lakini kulingana na ile mada za Kiswahili, ukisema ngoma huo umesema nataka mziki.
Kuhusiana na hii lugha ambayo inatumika siku hizi, mtu kusikia na kuagizia niwekee ngoma fulani ama nyimbo fulani, hapa kidogo kuna utata wa ndimi za lugha. Ni kweli ukisema nyimbo mtu huwa anakuelewa, umesema niwekee nyimbo fulani anakuelewa, lakini haswa inatakikana utumie neno wimbo. Nyimbo unataka labda ni nyimbo mbili tatu, unasema basi niwekee zile nyimbo fulani ambazo pengine ni zaidi ya idadi ya moja. Na tukirudi ngoma, ngoma ndio nasema kama ambao lugha sasa inaenda kuteleza, kupotea kwa mahala pake, inapotea zaidi. Ngoma ni kitu mbali kinatumika katika muziki na kiweza pia kisitumike katika muziki. Ngoma ni chombo kilichoundwa, ama Kiingereza tunasema ni drum, ile ndio inaitwa ngoma, lakini inapochanganyishwa sisi tunaita muziki. Na kunaweza kuwa kuna ngoma, lakini ile ngoma labda ni ya uasili. Utaona hapo kuna vifaa fulani ambavyo vinatumika, lakini hakuna instrumenti, pengine hutasikia vinanda, hutasikia sasa ile pia unaweza kusema pale pana ngoma fulani inapigwa, lakini sio hizi ngoma mnazosikia muziki umerekodiwa kwenye vyombo vya habari, kwenye vyombo vya kurekodia na studio, alafu useme niwekee ngoma fulani, pale ni kupotea kwa lugha.
Mtazamaji, hicho ni kionjo tu. Kama tulivyokusimulia ni kwamba mji huu wa Mombasa una mambo mengi, na mojawapo ni starehe hii ya mziki wa aina ya taarab ambao ndugu zangu hapa Mbarak pamoja na wenzake wametuonyesha tu kwa kionjo. Kwa hiyo wakati mwingine utakapokuwa ukipiga simu kwenye redio au kwenye televisheni ukitaka uimbiwe au usikize mziki fulani, basi zingatia maelezo ya wenyewe wanaohusika na swala hili ili usiwe unakosea kwa kutaka nyimbo ukimaanisha wimbo mmoja. Kutoka hapa katika studio za Mzee Mbwana katika mtaa wa Kibokoni mjini Mombasa, mimi naitwa Juma Namlola katika kipindi hiki cha Msasa wa Lugha, hadi tutakapokutana tena palipo majaliwa wiki ijayo.